Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Karibuni katika ibada yetu ya leo ya Kiswahili, na ningeomba tusimame tufungue kwa maombi. Bwana Yesu, tuko mbele yako siku ya leo tukishukuru kwa uhai huu ambao umetupa. Tunaomba utusamehe dhambi zetu ambazo tumetenda kadri na mapenzi yako. Tulinde na utuongoze katika kila hatua ya ibada hii. Anza nasi na ukuwe nasi hadi tamati. Asante kwa yote, tusaidie tuweze kufanya yote kwa mapenzi yako na kuleta sifa na utukufu kwako. Kwa hayo nimeomba na kuamini. Amen. Tutaanza kwa wimbo wa kwanza, Uniongoza Mwokozi.
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendapo pote napo ataniongoza papo. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani. Ni radhi ijayo yote, yupo nami siku zote. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Mkono akinishika, kamwe sitanyong'onyeka. Atakachoniletea ni tayari kupokea. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Nikisha kazi chini, takwenda huko mbinguni. Nako nitamtukuza Kristo aniongoza. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongoza.
Tukiwa tumesimama, tutasikia mwito wa kuabudu kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu 10 kuanzia 44 hadi 45. Marko Mtakatifu 10 kuanzia 45, 44 hadi 45. Na inasema, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hukuja kutumikiwa Bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tunaweza keti. Nitaalika kikundi cha sifa na kuabudu.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa milele, wa milele. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa milele, wa milele. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa ushindi, wa ushindi. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa ushindi, wa ushindi. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa baraka, wa baraka. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa baraka, wa baraka. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Makofi kwa Yesu tunapojitayarisha kuabudu. Thank you, Jesus, because you are God in our lives. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh,
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele zako asubuhi ya leo, twakupa sifa na twakuabudu jina lako na twaliinua jina lako, maana hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tuomba utusamehe makosa yetu Bwana tuliyotenda mbele zako Bwana. Tuomba utusamehe makosa yetu Bwana na utuoshe na damu yako Yesu Kristo, maana sisi ni wenye dhambi Bwana. Twasema ni asanti kwa siku ya leo ambayo umetupa Bwana, umetupa fursa ya kuja kanisani kuabudu Bwana. Twasema ni asante hata kwa afya njema uliyotupa, kwa amani uliyotupa katika nchi yetu Bwana. Twakushukuru hata kwa mambo ambayo utatenda Bwana na ambayo ulitenda Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe. Twaomba uwe nasi katika ibada ya leo, unene nasi Bwana katika neno lako. Twaomba hata anayekuja kuhubiri Bwana umjaze na nguvu yako ya Roho Mtakatifu Bwana, ili anapotunenea tunasikia neno lako na tunatenda ambacho ungetaka tutende. Twakushukuru na twakuabudu Bwana. Endelea kuwa nasi, endelea kutuongoza na kuwa nasi Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki ya leo, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Asante sana Ann kwa kutuongoza kwa maombi ya kufungua. Sasa nataka kumkaribisha Evangelist Mureithi akuje kuombea watoto.
Tusimame tuombee watoto. Baba wetu, tunakushukuru sana, tunasema ni asante kwa sababu ya kutubariki na watoto. Najua ya kwamba hii ni kipawa kutoka kwako na tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uishiye milele. Baba, tuomba ya kwamba uendelee kutubariki, bariki watoto wetu, hata uwabariki wazazi wote. Baba, tuwajikabidhi mikononi mwako, tukiomba ya kwamba Roho Mtakatifu utalinda watoto wetu hata wakati huu wako nyumbani, na hili kwa wakati kuna janga la corona. Mungu wa rehema utashikilia watoto wetu, na Mungu wa rehema watatokea wakiwa wazima. Tunakushukuru kwa sababu wewe utawalinda na utawatenda mambo mema. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na unasikia maombi yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Sasa tutasimama tuseme imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyeshukuriwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akasaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akasikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mili na uzima wa milele. Amina.
Asante sana Evangelist kwa kutuongoza. Sasa tutaenda kwa kusikiza masomo yetu ya leo. Somo la kwanza tutasomewa na Paul.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Paul Monju, nimeokoka na ndawapeleka katika neno la leo. Tutasoma katika kitabu cha Hesabu 27 mstari wa 15. 15. Musa akanena na Bwana akisema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, Na aweke mtu juu ya mkutano atakaye toka mbele yao na kuingia mbele yao, atakaye waongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. 18. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. 20. Naye utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Mbarikie.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Eric Nyota na nitasoma somo letu la pili ambalo litatoka Timotheo waraka wa Timotheo wa kwanza kutoka 3 kutoka 1 mpaka 7. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bila awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani, mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu la Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na mtu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Hilo ndilo neno la Bwana.
Asante sana wasomaji wetu. Sasa tutasimama ili tuweze kuimba wimbo wa kumkaribisha mhubiri, Twae wangu moyo, Twae wangu uzima.
Twae wangu uzima, sadaka ya daima, twae sana siku,
Bwana asifiwe. Na tuombe. Mfalme wa wafalme, tunasema ni asante kwa wakati mwingine huu ambao umetuandalia ili tukaweze kuja kuabudu pamoja na pia na wale wengine walio manyumbani. Tuomba ukaweze kutulisha kwa neno lako, ukaweze kutupa hekima yako na ujuzi wa neno lako, ili tunapoendelea kuishi manyumbani kule nje na pia kanisani, tukaweze kuonyesha hekima yako, na zaidi tukaweze kufanya haya yote kwa utukufu wa jina lako. Kuwa pamoja nasi tunapo sikia mahubiri ya leo. Tuombe ukaweze kutufungua masikio yetu ya mwili na pia ya kiroho, na kuomba Mfalme ukaweze kunizidia kwa maneno yanayofaa ili nikaweze kuwafikishia watu wako neno lako. Na haya tumeomba tukiamini katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Tuweze kiti. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Paul Marigi Nyambura na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nazidi kumshukuru kwa wema wake kila wakati, ananizidi kwa wema, na ni jambo ambalo sifai kuchukulia kwa hivi hivi ama kwa urahisi. Na niposa kila wakati nasimama nasema kwamba wema wake umenizidi. Kama tulivyosomewa masomo yetu mawili kutoka Nambari na pia waraka wa Timotheo, na pale ambapo wito wa kuabudu uliopotoka katika kitabu cha Marko, tunazungumzia kuhusu uongozi. Na leo tutakuwa tunaangalia alama za kiungu katika kiongozi. Na ni vizuri nitaje kwamba sitatumia haya masomo, somo la kwanza na la pili, lakini ni vizuri uyasome kwa faida yako wewe mwenyewe, kwa sababu ningetaka kuangalia kwa undani wito wetu wa kuabudu kutoka kitabu cha Marko 10, na pia ningeomba kusoma kidogo kutoka 35 hadi 45 ili tukaweza kupelekana vizuri. Na ni vizuri niseme hata ulipokuwa pale nyumbani waweza shindwa kupelekana nami kama huna Biblia yako hapo nawe. Kwa hivyo nakuomba ukaweze kuwa na Biblia yako mkononi ili tukaweze kupelekana vizuri. Tukaweza kusoma Marko Mtakatifu 10 kutoka 35 hadi 45. Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao Lakini haitakuwa hivyo kwenu. Atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana asifiwe. Ni vizuri niguzie kusema kwamba wengi wetu, ama ni kawaida ya wanadamu kupenda kuwa katika nafasi za uongozi. Mara mingi unapata hadi watu wakipigana, watu wakiuana, na sio kule tu nje, kwa mashirika ambao si ya kiungu, bali pia kanisani utapata watu wakipigana, watu wakikanyagana, na pia tumeona visa vingine ambavyo watu huuana ili wakaweza kupata nafasi katika uongozi kanisani. Lakini leo ningetaka tuangalie ni nini kile ambacho tunafaa kuangalia ama unafaa kujiangalia kama mtu ama mtarajiwa au kama mtumishi mtarajiwa ama kama mtu ambaye ni kiongozi anaendelea na uongozi wake. Na kwa hivyo kutoka kitabu cha Marko 10:35 hadi 45 nitaangazia mambo manne. Na ni vizuri nitaje kwamba sisi wote ni viongozi kwa njia moja ama ile nyingine. Tumejipata kwa viongozi kule nyumbani, kanisani, mahali ambapo unafanya kazi, kwa marafiki wako, umepewa mahali, umeambiwa tuongoze kwa njia hii na hii. Lakini swali ambalo ningetaka kukuuliza wewe, wewe ni kiongozi wa aina gani? Ama wewe ambaye ni kiongozi mtarajiwa na ungetaka kuongoza watu, wewe ni kiongozi wa aina gani? Iwe ni pale nyumbani unaongoza familia yako kama baba, ama kama ni wewe mama umebakia unaongoza familia yako, hapa kanisani, kule kazini, swali ni je, na pia kule kwa jamii, wewe ni kiongozi wa aina gani? Pia ni vizuri kutaja kwamba tuna viongozi wengi ambao ni washirika wa kanisa na wanaongoza vyeo vingi ama katika serikali kwa hali mbalimbali. Kuna wale ambao ndio wataalamu wa wanasiasa, wanaambia tutafanya hivi na hivi, hivi na hivi. Hawaonekani pale mbele, lakini wanaongoza katika siasa na ni washirika, na si jambo mbaya, lakini swali ni unaongoza kivipi? Siasa ambayo tunaona mbaya pale, je, ni kutokana na uongozi wako? Uongozi ambao tunaona mbaya katika manyumbani, katika kanisani, je, ni kwa sababu ya uongozi wako? Katika kitabu cha Marko kuna hawa wafuasi wawili wa Yesu ambao ni Yohana na tunaona ni watoto wa Zebedi, Yohana na Yakobo ndugu yake. Wanamuendea Yesu na wanamwambia, kutoka mstari wa 35, na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Una imagine brother na brother ama ndugu.
Na sio ombi mbaya kujiona wakuwa karibu na Yesu. Na pia ni vizuri ujiulize, ama nyinyi kama ndugu pale nyumbani mnajiona wapi katika utukufu wa Mungu? So waliomba kuketi katika mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Na Yesu aliwasikiza. Walitaka cheo kizuri, ni ukweli. Na ningetaka kupitia hawa wawili tuone mambo manne ama mafunzo ambao ningetaka muyaone ya uongozi mwema. Na hizi ni alama ambazo tunafaa kuangalia kwa kila kiongozi. La kwanza ambalo nitaangalia ni hali ya kutafuta ama kuomba uongozi. La pili ambalo nitazungumzia ni hali ya mateso katika uongozi. La tatu ni utumishi katika uongozi, na la nne ni wokovu katika uongozi. La kwanza ni kuomba ama kutafuta uongozi. La pili ni mateso katika uongozi. La tatu utumishi katika uongozi, na la nne ni wokovu katika uongozi. La kwanza, kutafuta ama kuomba uongozi. Je, ni vibaya kuomba uongozi? Hapa tunaona kwamba Yakobo na Yohana walikuwa wanatafuta vyeo vya maana sana katika ufalme wa Mungu. Waliomba kukaa katika mkono wa kulia na mwingine katika mkono wa kushoto. Na hivi ni vyeo ambavyo ni vya dhamana sana, ama ni vyeo vya juu sana katika uongozi wowote ule. Katika ufalme wa Mungu ni cheo cha hali ya juu. Katika katibu ya rais ni vyeo vya hali ya juu, kwa sababu nyinyi ndio, kwa rais nyinyi ndio mnampa mawaidha anapokuwa katika pale pia kotini ama kwa mahali ambapo anataka kufanya uamuzi, nyinyi ndio mnasaidia kwa hekima. Na kwa hivyo hivi ni vyeo vya dhamana sana ama vyeo vya hali ya juu ambavyo hawa wawili waliomba kupata. Na walipoomba hivi vyeo Yohana, Yesu hakuwakemea. Yesu hakuwakemea. Lakini wengine walikasirika, kama ambavyo tunasoma katika mstari wa 41. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana, lakini Yesu mwenyewe hakuwakasirikia. Lakini aliwapa jibu. Lakini kabla tuangalie jibu ambalo Yesu aliwapa, ni vizuri tuendelee kuangazia na kuulizana, ni vibaya kutaka uongozi? Na nimesema sio vibaya kutaka kuongoza. Si tamaa mbaya kuongoza, lakini kuna wale ambao hutaka kuongoza kwa njia ambazo hazifai. Kuna wale ambao hutumia njia ambazo hazifai kupata uongozi. Kuna wale ambao hutaka kwa mambo ambao hayafai. Anataka kuwa kiongozi ili aonekane, ili akaweze kuwakalia wengine, ili akaweze kulipiza visasi. Katika kitabu cha Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo, kama ambavyo tumesomewa, nitasoma mstari wa kwanza.
Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu, atamani kazi njema. Yule ambaye anatamani kazi pale kanisani, cheo ambacho ni kile cha hali ya juu, tunaambiwa kwamba ni vyema, sio vibaya. Na kama yule ambaye anataka cheo cha askofu sio vibaya, basi sio vibaya kutafuta uongozi popote pale. Bora tu uwe unatafuta huu uongozi kwa njia inayofaa na kwa sababu zinazofaa. Na hakuna kitu mbaya na uongozi, kwa sababu uongozi ni kitu muhimu kwa any organization ama kwa shirika lolote lile. Na kuwa na viongozi wema ni baraka kwa shirika lolote. Na haya tunaona katika wimbo wa Daudi, Zaburi 72, mstari wa kwanza hadi wa tatu na pia mstari wa 6 hadi wa 7, ambapo tunasoma: E Mungu, mpe mfalme hukumu zako na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki na watu wako walionewa kwa hukumu. Milima itawazalia watu amani na vilima navyo kwa haki. Mstari wa 6 unasema, atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yanyweshayo nchi. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma. Kwa hivyo hapa tunaona Daudi anaomba, anaonyesha sababu ya kuwa pale katika uongozi. Yeye anataka kuleta haki kwa wale ambao waliofinyiwa. Angetaka kuleta haki, atataka kuleta baraka ambazo zitashuka kama mvua kwa watu. Na anasema mtu ambaye mwenye haki siku zake hustawi, ama haki yake hustawi. Kwa hivyo kurudia tena, sio vibaya kutaka uongozi, kwa sababu wakati ule ambao kiongozi anaongoza vyema na anaonyesha uongozi mwema, watu hupata maendeleo, nchi huendelea, huwa na mazao mengi. Ni kama kiongozi analinganishwa kama mvua ambayo inamwagikia ardhi na inafanya ardhi kustawi na kuzaa. Kwa hivyo viongozi ni watu wa maana na wanahitajika mahala mbalimbali ili maendeleo yaweze kuonekana. Lakini ni vizuri unapotafuta uongozi utafute kwa njia inayofaa na kwa sababu inayotukuza Mungu. Jambo la pili, ama hata kabla sijaingia hapo, ni vizuri kujua kwamba ni vizuri kutaka uongozi, lakini inakuja ama uongozi unakuja na mambo mengine. Kuna matunda ambayo yanakuja na uongozi na matunda mengine sio matamu. Matunda mengine ni ya uchungu ama matunda ya machungu. Na hili linanifanya inanipeleka kwa jambo la pili ambalo ningetaka kuzungumzia kuhusu mateso katika uongozi. Unatamani kuwa kiongozi, ni lazima upitie mateso. Angalia Marko 10:38 hadi 40 ama 44 inasema, Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Wewe ambaye unayeomba uongozi, natumai unajua lile ambalo unaomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Kwa hivyo ni vizuri tujue kile ambacho tunaomba. Ni vizuri tujue katika uongozi kuna mateso ambayo yanahitaji uvumilivu. Na Yesu walipoulizwa maswali, Yesu alipouliza maswali alisema tutaweza. Lakini aliwaambia mateso na ubatizo wangu mtapata, lakini hali ya kukaa katika upande wangu wa kulia na wa kushoto sio mimi, bali imewekewa kwa wale ambao Mungu amechagua yeye mwenyewe. Na tunaona kwamba kama vile Yesu alivyosema, baadaye Yakobo na ndugu yake Yohana wanapitia katika mateso. Na tunaona actually Yakobo alikuwa wa kwanza kuteswa. Sijui jina mata kwa Kiswahili tunaita vipi. Na Yohana ama Yohana tunamuona baadaye katika pale Patmos akuwa ameteswa, ndio anaandika lakini hana macho. Ukisoma historia ya Yohana utamhurumia vile ambavyo alivumilia na bado aliendelea kumtumikia Mungu hata baada ya kupitia mateso aliyopitia. Na kwa hivyo swali alilowauliza ni je, mtaweza kupitia mateso ambayo mimi napitia? Na swali ambalo nitakuuliza wewe leo, je, ndio unataka uongozi, utaweza kupitia ama kuvumilia mateso ya uongozi? Kwa sababu mateso na kujitoa ndiyo matunda ya uongozi mkuu. Na wale ambao ni viongozi wanajua yale ambao wamepitia, wanajua vile ambao wamejitoa, wanajua vile ambavyo wamejipeana, wakapeana vitu vyao, wakapeana masaa yao, masaa ya pia familia zao, masaa yao wao wenyewe. Unajipata wanaketi masaa mengi katika mikutano, katika activities tofauti tofauti kule kanisani na pia kule kwingine. Wanapitia mengi. Ni ukweli kwamba kuna mambo mazuri ambao yanapatikana kwenye uongozi ama yanakuja na uongozi, mambo ambayo tunatamani. Lakini pia ni vizuri tusiangalie tu hayo mazuri, kwa sababu kuna wale ambao wanataka uongozi kwa sababu ya matunda ya uongozi. Lakini ni vizuri uangalie matunda ya machungu ama matunda ni matunda matungu ambayo huja na hali ya uongozi. Na swali ni je, kama tunapitia ama kuna mambo ambayo watu hupitia katika uongozi, mbona watu bado huzidi kutaka uongozi? Labda uliona ndugu yako ama mtu fulani aliuawa akitaka kiti fulani, lakini pia na wewe unataka tu pale pale. Kuna mtu alipoteza familia yake kwa sababu ya uongozi fulani, na wewe bado unataka pale. Na kama nilivyokuwa nimetaja, kuna wale ambao hutaka uongozi kwa sababu ambazo hazifai. Kuna wale hutaka uongozi kwa sababu ya kiburi.
Kuna wale ambao hutaka uongozi kwa sababu ili wakaweze kuonekana. Kuna wale ambao hutafuta uongozi kwa sababu ya nguvu ama mamlaka ambao huja na hali ya kuongoza. Na kuna wale tu hutaka uongozi waonyeshe uchwangumu wao, na tumeona wengi. Lakini kuna wale ambao hutafuta uongozi kwa sababu ya mambo ama sababu ambazo zinafaa. Sababu zingine kama za kumtukuza Mungu, kuongoza watu kwa Mungu, ili kuongoza pia taifa kwa njia za kiungu na pia kumtukuza Mungu. Na hizi ni sababu, baadhi ya sababu nyingi ambazo tunafaa kutaka uongozi. Na nimesema hali ya kutafuta uongozi, nimezungumza kuhusu hali ya kupitia mateso unapokuwa uongozini, na pia ni vizuri nitaje kuhusu utumishi katika uongozi. Na sababu nzuri ya kutafuta uongozi inafaa kuwa kwa sababu unataka kuwa mtumishi. Ukisoma Marko 10:41 hadi 45 tunaona hali ya utumishi na Yesu akiwaambia kuwa ni lazima mtu awe mtumishi. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Yesu hana shida na yote yule ambaye anataka kuwa mtumishi. Hana shida. Anasema kutoka 43, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa wenu, mtu ambaye anataka kuwa na ukubwa na cheo mahali, Yesu hana shida na yeye. Lakini anamwambia kama unataka kuwa na cheo ni lazima uwe mtumishi wa watu. Kwani Yesu mwenyewe hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumikia. Bwana asifiwe. Alikuja kuwatumikia wanadamu. Kuna neno ambalo tunalitumia kuwaita watumishi hapa kanisani, deacons kwa Kiswahili tunawaita washemanzi. Neno shemanzi ni neno ambalo limetokana na utumishi. Ni neno deacon kwa Kiingereza. Na nyakati za zamani neno hili lilitumika kwa watu ambao walikuwa wanatumika katika mahoteli. Walikuwa wanatumikia wengine kwa vile ambavyo unaenda hotelini unatumikia, unapewa chai, unaitisha kile ambacho unataka. Kwa hivyo wewe ambaye unataka kuwa kiongozi ni lazima uwe Na hiyo attitude ama hiyo fikra ya utumishi, hiyo tamani ya kunyenyekea na kuwa wewe ndiye unayetumikia wengine wakiwa wameketi. Lakini kuna wale ambao wanataka uongozi wafike tu waketi waonekane ni viongozi. Lakini Yesu anasema kama unataka kuwa kiongozi ni lazima uwe mtumishi kwanza. Tumezungumzia kuhusu kutafuta uongozi, mateso katika uongozi, na nimesema utumishi katika uongozi. Sasa hivi ningetaka kuzungumzia kuhusu wokovu katika uongozi. Lazima wewe ambaye unatafuta uongozi uangalie hali ya kuokoa watu. Na kama tulivyosoma 45, Marko 10:45, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia. Fidia ni yale malipo ambao yanatolewa kwa sababu ya makosa ya mtu ama kulipa kitu ambacho na Yesu alikuja kutulipia fidia, kutulipia dhambi zetu kwa moyo wake yeye mwenyewe ili tukaweze kuokolewa. Na ni vizuri kiongozi yote yule ajue hii ndio inayofaa kuwa sababu kuu ya kuongoza, kuwakumbusha watu kwamba Yesu alikuja na akaja kutufia sisi ambao hatungeweza kujilipia. Sisemi akaweze kuwakomboa, bali kiongozi anafaa kuwaongoza watu kwa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi. Bwana asifiwe. Anafaa kuonyesha watu kwamba hawajiwezi wao wenyewe, hawawezi kulipa dhambi zao, na kwa sababu hiyo wanafaa kuonyesha watu kwa yule ambaye anaweza kulipa ama kuwalipia dhambi zao. Ningetaka kusoma katika kitabu cha waraka wa Waebrania 2, mlango wa pili kutoka mstari wa 14 hadi 15, na inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, hivi kusema damu na mwili ya Yesu Kristo, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Sababu ya kiongozi yote yule ni kuonyesha watu Yesu alikuja kutukomboa kutoka utumwa wa Ibilisi. Onyesha watu njia za kiungu. Na ni vizuri kufanya hivi kwa njia ambayo si kukejeli watu, si kuwahukumu watu, bali kuonyesha njia ama kuonyesha watu njia ya Mungu kwa hali ya utulivu, hali ya upendo, kama tunavyosoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero, waraka wa kwanza wa Petero mlango wa 3, 15 hadi 16 ninapomalizia. Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalolisingiziwa Watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Kama tunaambiwa kazi yetu kama kwenye uongozi wa ukombozi ama uongozi wa ukombozi ni kuonyesha watu njia za Kikristo, kuonyesha watu Yesu Kristo na kufanya kwa hali ambayo ina upendo mwingi, hali ambayo imejawa na nimeona kwa upole na hali ambayo imejawa hofu. Kwa upole na kwa hofu. That is hope. Ninapomalizia, rafiki yangu mpendwa katika Yesu, umeitwa katika uongozoni wowote ule, kanisani, nyumbani ama popote pale. Umeitwa, hujaitwa ujiongoze wewe mwenyewe, bali umeitwa uongoze wengine. Umeitwa uongoze wengine kwa Yesu Kristo. Umeitwa uonyeshe kazi ambayo Yesu alifanya msalabani kwa sababu yao. Na hili ni swali ninapomalizia, unafaa kujiuliza, kama hufanyi hivi, wewe ni kiongozi wa aina gani? Kwa sababu kiongozi ambaye ana uungu ni kiongozi ambaye baada ya kutafuta uongozi anakubali mateso ama anavumilia mateso. Ni kiongozi ambaye ana utumishi, na ni kiongozi ambaye anaonyesha watu wokovu wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapozidi kutafuta wokovu, tunapotafuta uongozi, wacha tutafute kwa njia inayopaswa na kwa sababu zifaazo. Na tuombe. Mfalme wa falme, tunasema ni asanti kwa neno lako ambalo huja kila wakati kwa nguvu, hutufunza mambo mapya kila wakati na huja na upya kila wakati tunaposikiza. Tunakuomba ukaweze kuzidi kutusaidia, kutupa hekima na ujuzi katika nafasi ambazo umetupa za uongozi, pale manyumbani, makazini mwetu na popote pole ambapo tumepewa uongozi. Wacha uwe ni uongozi ambao unavutia na kuongoza watu kwako na kuwakumbusha kazi ambayo uliofanya pale msalabani kwa sababu ama kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Zidi kutuongoza na kutubariki na kupanda hili neno katika mioyo yetu. Na haya tumeomba katika jina lake Yesu Kristo. Amen.
Asante sana mhubiri wetu Paul kwa hiyo mada ya leo, uongozi. Na swali ambalo kila mtu mmoja wetu tujiulize, je, wewe ni kiongozi wa aina gani? Okay, wakati huu nataka namkaribisha Evangelist James aweze kuombea sadaka.
Na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, tunatoa shukrani zetu kwa vile umekuwa mwema kwetu. Asante kwa baraka nyingi ambazo umetubariki nazo Bwana wa mabwana, kupitia kazi za mikono yetu, kupitia mazao ya mashamba yetu, kupitia yale mambo yote ambayo twajishughulisha nayo Bwana. Tumeleta kati yazo hizo ambazo umetubariki, sadaka zetu, fungu la kumi na matoleo ya shukrani. Bwana wa mabwana, tunaomba uvipokee Bariki ambao wameweza kutoa, bariki ambao hawakuweza kutoa Bwana, tukiomba uwabariki ili waweze kupata hata ule uwezo wa kutoa. Na ukitenda vile Bwana wa mabwana, sifa na utukufu ni kwa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amina.
Asante sana Evangelist James. Sasa tumefika tamati ya ibada yetu ya leo ya Kiswahili, lakini bado injili inaendelea. Kwa majina naitwa Bilha Ndumia na nimeokoka, nampenda Yesu ka Mwokozi wa maisha yangu. Tumalizie kwa neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.